Matokeo mabaya ambayo hatukutaraji kuyapanga na hatukustahili kuyapanga. Ni matokeo ambayo yanaumiza, yanamuumiza kila mwana Simba, yanamuumiza kila mtu ambaye anapenda maendeleo ya Simba na kila mtu ambaye amewekeza nguvu zake kwa ajili ya Simba. Lakini hakuna budi, ni matokeo ambayo tunapaswa kuyapokea na kuyaheshimu kwa sababu ni matokeo ya mpira wa miguu. Hatukustahili kupata hiki ambacho tumekipata kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao, lakini hakuna namna. Lazima tuyapokee, ndio mpira wa miguu. Unapocheza mechi yote ya mpira wa miguu, hasa unapocheza na mkubwa mwenzio, unapocheza na mtu ambaye unawania naye ubingwa, lazima utegemee vitu kama hivi kutokea kwa wakati mmoja. Ni tukio la kimaajabu, unaweza kusema hivyo. Baada ya miaka 6 ndiko Azam anakuja kupata matokeo ya ushindi mbele ya Simba Sports. Unaweza kuona ni kwa namna gani ameusotea huu ushindi na hatimaye hii leo ameupata. Ndani ya miaka 6 ama Azam amekuwa akiumia mbele ya Simba, amekuwa akisikitika mbele ya Simba, lakini hii leo ameweza kupata furaha. Unapocheza mechi kama hizi lazima uwe very focus, uwe makini kwenye matumizi ya nafasi. Nafasi chache ambazo unazipata kwenye mechi kama hizi uweze kutumia kupata bao, na nafasi chache ambazo mpinzani wako anazipata mbele yako lazima uwe madhubuti kumzuia ili asipate bao. Nafasi ambazo sisi tumezipata hatukutengeneza kuwa bao, na nafasi chache ambazo wameipata wameweza kuzalisha bao na hatimaye wao wameondoka na ushindi hii leo. Mimi niseme tu ya kwamba Mzizima Dabi imekuwa nzuri, imekuwa bora, lakini timu bora hii leo Azam FC imeweza kuondoka na ushindi. Kama Simba tunakubali matokeo, tunaumia, lakini tunaganga yajayo.
Okay, wanasimba wanaonekana wameumizwa zaidi na kufika mbali zaidi kuamini kwamba Yanga atakaa pale juu kileleni. Na jana Ally Kamwe alisema naamini leo matokeo yatakuwa mazuri kwa tajiri wa Chamazi na naamini kwamba kaa pale juu hawashuki tena. Labda unaweza kutuma salamu gani kwa wale ambao wanajiamini kwamba watakaa pale juu na hawashuki kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita?
Bado sisi tunaamini bado vita ni nyeupe, bado mapema sana, ndo kwanza asubuhi. Hii ndo kwanza mechi ya 7 mnyama anacheza, bado mechi 23 mbele. Tunaendelea kupambana. Yes, tumepoteza alama 3 za leo. Tuko nyuma kwa alama 3 na anayeongoza kileleni, lakini hakuna shida, bado na nafasi ya kuendelea kupambana. Na kitu kizuri ambacho kinatia moyo ni kwamba tuna timu nzuri, tuna timu nzuri ambayo tunaamini katika nyakati yoyote ile inaweza kuja kufanya vizuri na kutupa furaha mashabiki wa Simba. Sisi kama Simba hatuna wasiwasi hata kidogo ya kwamba aliyekaa kileleni hivi sasa atakaa hapo kwa mechi 23 zijazo. Tunaamini ya kwamba bado kuna nafasi kubwa ya kupishana hapo mbele, na mwenye timu bora ndiye ambaye atamaliza pale juu.
Okay, labda kwa namna ambavyo wanasimba wameumizwa, unaweza ukawakumbusha ni kwa namna gani Moses Phiri amefanya balaa hapa, Okra aliwafunga wananchi kidogo ili wapate hamasa kuelekea katika mchezo wenu unaofuata.
Haina haja ya hamasa, hii ya leo limeshapita, tumeshapoteza, hakuna namna tena. Huwezi kumpa mtu hamasa kwenye nyakati ngumu kama hizi ambapo kila mmoja na majonzi. Lakini tunaambiana ukweli tu ya kwamba tukubali tumepoteza, tugange anayokuja. Tukianza kujitafuta, tukianza kujadili tumefanya nini, tumefanyaje, tumekosea wapi, manake ni kwamba tunapoteza focus ya mechi inayofuata. Mechi inayofuata dhidi ya Mtibwa Sugar Jumapili ndio mechi muhimu zaidi. Hii tayari imeshapotea, hii tayari imeshakufa. Atakayenufaika nayo pengine labda Azam ambaye amechukua alama 3. Sisi hatuna cha kuizungumzia tena mechi hii, tuna ganga yajayo. Focus yetu hivi sasa ni kuangalia mechi inayokuja dhidi ya Mtibwa. Tunaingiaje dhidi ya Mtibwa tuchukue alama 3. Kitu kibaya zaidi ambacho kinaweza kikatupotezea focus ni kama msimu uliopita. Baada ya kupoteza dhidi ya Mbeya City, tukapoteza mchezo mwingine uliofuata dhidi ya Kagera Sugar. Sasa ukiwa na matokeo mabaya namna hiyo, ndiko ambako unapoteza ile focus ya kuwania ubingwa. Kwa hiyo tumepoteza huu mchezo mmoja. Simba tunapaswa kurejea tena kwenye nguvu ile ile mchezo unaofuata tuchukue alama 3. Mimi naamini bado kweupe sana kuzungumzia ubingwa. Hiyo focus muhimu ni kuendelea kuishi kwenye misingi yetu ya nguvu moja, misingi yetu ya kupambana. Hili limeshapita, tunaiangalia zaidi mechi ya Mtibwa Sugar na ndo muhimu zaidi kwa sababu alama 3 za Mtibwa Sugar kwanza zitaturejeshia tena matumaini na imani ya kuendelea kupambana. Kwa hiyo hili limekwisha, akili yetu kubwa ni Jumapili.